Mkoa wa Tabora katika utafiti uliofanyika 2016-17, kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria kutoka katika mkoa wetu wa Tabora kilikuwa kama 20% kwa watoto kati ya umri wa miezi 0 mpaka 59. Kiwango hiki cha maambukizi ya malaria kiliweza kushuka kikapungua hadi kufikia 11.7% mwaka 2017-18. Hii ni sawa na punguzo la maambukizo kwa 8.3% kutoka 2016 hadi 2017-18. Lakini utafiti uliokuja kufanyika 2022 ilionekana kwamba kiwango cha malaria katika mkoa kwa watoto kati ya umri wa miezi 6 hadi 59 kimeongezeka kutoka ile 17.7% hadi 23.3%, ikiwa ni kiwango cha maambukizi kubwa tuseme kitaifa. Hii ni sawa na ongezeko la 11.7%. Hivyo mkoa wa Tabora kuonekana kwamba tuna kiwango kikubwa cha malaria kwa watoto wa chini ya umri wa miaka miezi 6 hadi kwa umri wa miezi 6 hadi miezi 59. Sasa tumeweza kukaa pamoja na kutafakari nini kilichotokea. Ni kweli jiografia ya mkoa wa Tabora ina changamoto kubwa na maeneo mengi ni maeneo ya hifadhi, karibu 46% ya eneo la hifadhi ya misitu, lakini vile vile ardhi ya oevu, na watu wengi hasa wanaokuja kutoka mikoa ya jirani wanapenda kwenda kuishi katika maeneo ya hifadhi na maeneo yaliyoko pembezoni, hivyo basi kukosa huduma za muhimu za clinic, lakini vile vile za hospitali. Na hata utakuta kuna mizunguka hospitali kama juzi nilikuta mama ametoka katika maeneo ya Uyui huko pembezoni, na muulize umehudhuria clinic mara ya kwanza ukiwa na mimba na miezi mingapi? Ananiambia miezi 8. Kwa hivyo utaratibu wa kugawa vyandarua kwenye clinic kwa mama wanaohudhuria kwenye clinic inakuwa pia inawafanya wale ambao hawahudhurii wanakosa huduma ile ya vyandarua. Lakini tumeendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba elimu hii inashuka mpaka katika ngazi za kaya na kwenye vitu wa vijiji. Ni kweli kwamba kilimo, shughuli zetu za biashara, kilimo cha tumbaku, ambao kilimo cha mpunga na maeneo mengine yana nipelekea mazalio pia ya nyuki, ya mbu. Hivyo basi hata huko mwaka 2017 tulikuwa tuna kilimo hivyo, lakini bado maambukizi yalishuka. Lakini tukaona kwamba kikubwa kilichofanya maambukizi kushuka ni pale ambapo support iliondoka baada ya muda mfupi. Sababu huko nyuma tulikuwa tuna miradi miwili ambayo ilikuwa inachangia sana kupeleka elimu kushuka mpaka katika watenda vijiji na mitaa na vitongoji, na mradi ulivyokwisha basi na hali ikarudi pale pale na ikavidi. Lakini hatujakaa kimya, tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaongeza utoaji wa elimu. Imani potofu pia inachangia. Watu wanadhani zile vyandarua zinasaidia kupunguza nguvu za kiume, zinafanyia mtu asiweze kupata watoto. Wanawake wanaona labda inaweza kafanya wasiweze kupata watoto. Kwa hivyo tumeweza kuita viongozi wetu wote wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na watendaji wetu wote na wadau wa afya katika ngazi zote za jamii, na tukawa na mkutano mkubwa mwezi wa 8, na tukaelezana kwamba hivi vyandarua hivi havina madhara yoyote, yamefanyiwa utafiti wa kina na serikali haiwezi kuidhinisha matumizi ya vyandarua ambavyo kama vitaweza kuathiri watu wake. Lakini vile vile mkoa kutokana na kwamba, kwa hivyo basi tumeona wadau wengi ambao wamesaidia mikoa mingine kama Kagera, Kigoma ambapo na wenyewe walikuwa na maambukizi ya hali ya juu kama sisi, Katavi, Kilimanjaro, Geita na Arusha walipata wadau wa kuweza kuwasaidia kuendelea na mikakati ya kupunguza. Tumetumia viongozi wa dini, tunatumia viongozi wa kisiasa, redio zetu zote CGFM, Radio Uyui, Radio Tabora, lakini na taasisi Mbalimbali ambazo zimetuunga mkono katika kufikisha hii elimu ya kupambana na ugonjwa wa malaria. Lengo ni kujenga dhana hii ya mikakati iliyopo kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini vile vile mkoa umeelekeza sasa halmashauri kuweka mpango kazi wa kusimamia usafi wa mazingira ili kuondoa mazalia ya mbu katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini vile, na ndio maana kila Jumamosi sasa ya mwisho wa mwezi kunakuwa na mkakati makusudi wa kuweza kufanya usafi na maafisa afya, watendaji wa kata, vijiji na kamati za mazingira za kata na vijiji kuhakikisha kwamba tunatumia muda huo kuweza kufanya kukabiliana na masuala ya malaria. Lakini vile vile mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imetoa mafunzo maalum kwa watendaji kata WEOs kutoka katika kata 6 zenye kiwango cha juu sana cha malaria katika halmashauri ya Sikonge, Urambo, Kaliua na Uyui ili kuwajengea uwezo wa kuandaa mpango kazi wa namna ya kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria kupitia utoaji wa elimu kwa jamii, utekelezaji wa kampeni ya usafi wa mazingira, utoaji wa elimu ya jamii juu ya matumizi sahihi ya vyandarua, umuhimu wa kupima kabla ya kumeza dawa na umuhimu wa kumaliza dozi kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa umezielekeza sasa halmashauri kutenga bajeti za ununuzi na upulizaji wa viuadudu katika madimbwi ya muda mrefu ili kudhibiti mazalio. Aidha, mkoa umezielekeza halmashauri kutumia mapato yao ya ndani kununua viuatilifu vya kupulizia katika madimbwi ya maji ili kuweza kuua viluilui vya mbu. Swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa umeendelea kugawa vyandarua kwa makundi maalum kama ilivyoelekezwa na serikali, ambapo ni wajawazito wanaohudhuria katika kliniki, watoto chini ya umri wa miaka 5 wanaopatiwa chanjo ya kwanza ya surua, wanafunzi wa shule za msingi, wazee wa miaka 60 na zaidi, na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na watoto wa chini ya miaka 5 waliolazwa katika vituo vya kutolea huduma wakiwa na malaria kali. Mkoa pia unaendelea kupima na kutoa matibabu ya malaria katika vituo vya kutolea huduma ya afya, kuimarisha upatikanaji wa dawa pamoja na viuatilifu vya kupimia, vitenganishi vya kupimia malaria katika vituo vya kutolea huduma za afya na kuwahimiza wananchi kupima malaria kabla ya kuanza kutumia dawa za malaria. Timu ya usimamizi wa huduma za afya za mkoa na halmashauri zimeendelea kuimarisha usimamizi shirikishi katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wote wanaotibiwa na kuzingatia mwongozo wa afya ya matibabu ya ugonjwa wa malaria katika vituo vyote vya kutolea huduma. Vile vile tumewapa maelekezo juu ya umuhimu ya kutumia takwimu za kituo husika wakati wa ugawaji wa dawa na vifaa tiba ili kuhakikisha kwamba kila kituo kinakuwa na dawa na vitendanishi vya kutosha katika kutibu malaria na kujikinga basi na malaria hasa kwa wajawazito na kuweza kuwapatia vyandarua wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa pia kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria tumeweza kufanya zoezi la usimamizi shirikishi katika vituo 24 vya kutoa huduma ya afya kwenye mkoa. Lengo ni kufanya mapitio ya takwimu za wagonjwa, kuweza kuhakikisha kwamba dawa na vitendanishi, upimaji na utoaji huduma sahihi kwa wateja ili inafanyika kwa usahihi ili kuweza kuvijengea uwezo vituo viweze kuagiza dawa na vitendanishi kwa kuzingatia takwimu halisi za vituo husika ili kuepuka hatari ya kukosekana kwa dawa au vitendanishi vya malaria katika kituo. Mkoa pia kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imekwisha kutoa mafunzo kwa waratibu wa malaria wa halmashauri zetu 5 kwa kuanzia zenye kiwango kikubwa cha malaria juu ya namna ya kuweza kuwatumia watumishi wa afya katika wastaafu wale ambao hawaja na wale ambao hawajaajiriwa, namna ambavyo wanaweza kutusaidia kuendeleza kutoa huduma ya upimaji na kutibu wagonjwa wa malaria katika ngazi za jamii kabla ya kufika katika vituo vya kutolea huduma ya afya.